Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yake imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akupe ahueni na kusalimu na nakukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na madereva 11 jijini Mwanza wafungiwa leseni kwa kukiuka sheria za usalama barabarani. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Barabara kabisa mtazamaji, unaweza kufuatilia matangazo yetu kwenye Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Jina langu ni Abdullah Uthman, karibu tuwe sote. Na moja kwa moja mtazamaji, tuanze na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amemwagiza waziri wa maji kwenda mkoani Mwanza kushughulikia mara moja changamoto upatikanaji wa maji inayowakabili wananchi mkoa huo na kuhakikisha huduma hiyo inarejea kwa haraka. Dr. Mwigulu ametoa maelekezo hayo leo wakati akizungumza na wananchi na kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi wa tarafa ya Kiomboi katika mkutano hadhara uliofanyika katika uwanja wa shule msingi Lulumba wilayani Iramba mkoani Singida.
Mradi huo mkubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri atakuja atuambie. Lakini nikiwa ziara pia nimepokea message nyingi kuhusu tatizo lililotokea la maji pale Mwanza. Nimemtuma waziri aende haraka Mwanza akasimamie jambo lile mpaka maji yapatikane. Sisi watu wa Singida tunataka tupate maji toka Mwanza. Simiyu tunataka tupate maji toka Mwanza. Dodoma tunataka tupate maji toka Mwanza. Tabora wengine wameshaanza kupata maji, baadhi ya wilaya tunataka tupate maji toka Mwanza. Leo kuja kuambiwa Mwanza pale pale lilipo ziwa Victoria pana shida ya maji, hili ni jambo ambalo haliwezi kueleweka na wala hatuwezi kulielewa na wala sitaki kulisikia. Sasa nilisikia wanarushiana mpira wale wa maji na wale wa TANESCO. Mheshimiwa Waziri anakofika kule wa maji awakute wote mko site, watu wa TANESCO na wale wa maji awakute mko site. Hatutaki ngonjera za maneno. Hawa wanasema sijui bomba limekuwaje, hawa wanasema sijui umeme umekuwaje. Chanzo si tunajua kiko pale, hatuna shida ya chanzo cha maji, na mradi upo na maji yapo. Haya mambo mengine mengine ni ya ngonjera, mimi sitaki kuyasikia. Sasa mkuu wa mkoa, watafute timu yako hiyo ya wataalamu, watafute wa TANESCO, watafute na wa maji, washinde juani na wakeshe, watu wapate maji. Hizi ngonjera za umeme umeendaje, umeme umefanyaje, mimi sitaki kusikia. Kunapopambazuka kesho nipate majawabu, maji yamepatikana.
Ikumbukwe kuwa mnamo Juni 9, 2026 Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza MUWASA ilitoa taarifa kwa umma kuhusu upungufu wa huduma ya maji uliosababishwa na ikhtilafu za umeme zilizokuwa zikijitokeza mara kwa mara. Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tutazame taarifa nyingine. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Profesa Riziki Shemdoe ametaka mkandarasi kampuni ya China Railways and Bridges Corporation CRBC inayojenga barabara 9 za lami zenye urefu wa kilomita 5.42 kukamilisha ujenzi wa barabara 7 zilizosalia ifikapo Agosti 14, 2026. Barabara hizo zinajengwa kupitia mradi wa uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam awamu ya pili katika kata za Sinza, Mburahati, Mabibo na Makurumla wilayani Ubungo.
Profesa Shemdoe ametoa maelekezo hayo katika manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara yake ya kikazi ya kukagua ujenzi wa barabara 23 zenye urefu wa kilomita 52.37 zinazojengwa wilayani Ubungo katika kata 11 kupitia utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam awamu ya pili.
Mkataba huu ni wa kujenga barabara hizi tisa. Katika tisa wamefanya vizuri kwenye barabara mbili, lakini hizi barabara saba zilizobaki bado hawajafanya vizuri, na madai yao hawa ni kwamba kuna vita, lami haijafika, lakini wako asilimia 17, japo wao wanasema wako asilimia 32. Sasa hapa kuna mchanganyiko. Tumekuja kuwapa maelekezo tu, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Waziri, barabara hizi saba zilizobaki ziishe ndani ya mkataba, na TARURA hakuna kuongeza muda. Wafanye kazi usiku na mchana, watafute hiyo lami wanakakoipata, ila kazi hii iishe by tarehe 14 mwezi wa 8.
Sanjari na hilo, Profesa Shemdoe amemwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Adolf Nduguru kuwaondoa wahasibu Julius Bachuta na Mbwana Mkembe wa kitengo cha fedha na uhasibu kinachosimamia fedha za miradi ya Benki ya Dunia na kuwaleta wengine ambao watafanya kazi vizuri na kwa uaminifu. Kwa upande wake, mkazi wa Sinza Jawa Waziri amemshukuru Profesa Shemdoe kwa kufanya ziara ya ukaguzi wa barabara ya mtaa wake wa Sinza Lion na kumpongeza kwa kumwelekeza mkandarasi CRBC kukamilisha kwa wakati barabara hiyo ambayo imekuwa ni kero kwa wakazi wa eneo hilo.
Tunashukuru ujio wake umekuja kwa wakati, na kwa wakati wake ni kwamba yeye kero zote hizi amezipokea na amekubaliana moja kwa moja kwamba barabara iishe ndani ya mkataba waliopangiwa, vinginevyo watasizi mkataba na kuwaleta wakandarasi wengine ambao watakuja kumalizia hii kazi.
Akizungumzia jitihada za serikali ya awamu ya sita, Profesa Shemdoe amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha utiaji saini wa mikataba minne ya ujenzi wa barabara za wilaya ya Ubungo yenye thamani ya shilingi bilioni 77 milioni 457 laki 1 elfu 69 172.73 kupitia mradi wa uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam awamu ya pili. Tukirejea hapa Mwanza, polisi mkoani Mwanza imeendelea kuendesha operesheni maalum katika kipindi cha wiki moja kuanzia Juni 5 hadi 13 mwaka huu na kuwakamata madereva 11 na kuwafungia leseni kwa miezi 6 kutokana na makosa ya kukiuka sheria za usalama barabarani katika wilaya za Sengerema, Misungwi, Nyamagana na Ilemela. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa amesema madereva hao wamefungiwa leseni hizo kutokana na makosa ya kukiuka sheria za usalama barabarani, kanuni na taratibu.
Ni kwamba jeshi la polisi katika kipindi hicho tumeweza kufanya operation na kukamata jumla ya madereva 11 ambao madereva hao wamejihusisha katika makosa ya udereva usiozingatia kanuni, sheria na taratibu za usalama barabarani kwa kufanya makosa hatarishi kama ambavyo nimesema. Hivyo hatua ambazo zimechukuliwa ni kuwafungia leseni za kuendesha vyombo vyao hivyo vya moto, leseni za udereva. Kwa hiyo tuna jumla ya madereva 11 ambao wamefungiwa leseni zao za udereva kutokana na makosa hayo. Wamefungiwa kwa kipindi cha miezi 6.
Aidha, Kamanda Mutafungwa amewataka madereva waliofungiwa leseni zao kwa makosa hatarishi ya kuyapita magari mengine sehemu isiyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani.
Mnamo tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 12:15 asubuhi katika barabara ya Mwanza kwenda Shinyanga, eneo la Ukiriguru, wilaya ya Misungwi, alikamatwa Godfrey Mahela Mkingwa, miaka 31, mkazi wa mkoa wa huyu ni mkazi wa mkoa wa Shinyanga. Alikuwa akiendesha gari namba T 200 ESZ aina ya Golden Dragon Bus, mali ya kampuni Alistar,
Jeshi la polisi limesema litaendelea kuchukua hatua stahiki na haitasita kuwachukulia hatua za kisheria madereva wanaokinzana na sheria za usalama barabarani na kuwataka wamiliki na madereva wa vyombo vya moto kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kuzuia ajali zinazoweza kuepukika. Wakurugenzi wa halmashauri zote nchini wametakiwa kutekeleza kikamilifu takwa la kisheria kuhakikisha vibali vyote vya ujenzi wa majengo vinatolewa baada ya michoro kupitishwa kwenye mamlaka zote muhimu ikiwemo Jeshi la Zimamoto kujihadhari na majanga mbalimbali ikiwemo moto. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Umar.
Ni mwendelezo wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Mara hii ni halmashauri ya mji Ifakara. Mradi mkubwa wa ujenzi wa hoteli ya kisasa ni kati ya miradi saba iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2026. Miongozo kwenye utekelezaji wa miradi hiyo kabla ya ujenzi ni kati ya jumbe za Mwenge wa Uhuru mwaka huu.
Vibali vyote vya ujenzi wa majengo vinatolewa baada ya michoro ya ramani kupitishwa katika idara zote muhimu ikiwepo pamoja na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hiyo itatusaidia kulinda miradi yetu katika kizazi cha leo na kizazi cha kesho. Serikali yetu ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi sana kuhakikisha inatuletea miradi ya maendeleo. Sisi tuwe kinara katika kulinda miradi hiyo. Tuhakikishe miradi yetu yote ya majengo inafungwa mifumo ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, pamoja na watumishi wote kupewa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto.
Msisitizo huo umekuja kwa muda mwafaka. Halmashauri ya mji Ifakara ipo kwenye hatua za mwishoni kukamilisha mpango kabambe wa kupanga mji. Masuala hayo ya vibali ni kati ya vipaumbele.
Wetu wa halmashauri ya mji Ifakara unakuwa kwa kasi kubwa sana, na wawekezaji wengi wapo wanajenga, tunatoa vibali vya ujenzi, lakini pia halmashauri iko katika hatua ya kuandaa mpango kabambe wa master plan kwa ajili ya mji wetu wa halmashauri ambao utaonyesha mji namna ulivyopangwa na miundombinu mbalimbali katika halmashauri yetu. Hii itarahisisha kwa maana ya uwekezaji na shughuli mbalimbali za kiuchumi katika mji wetu wa Ifakara.
Mwenge wa Uhuru katika halmashauri ya mji Ifakara umetembelea pia na kukagua ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami na kutoa maagizo.
Unahusisha ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kilomita 1 yenye upana wa mita 8.5 wa kalati na njia ya kupitishia miundombinu. Bajeti ijayo tunaenda kumalizia mifereji na kufunga taa za barabarani.
Na kwa taarifa imesema kwamba fedha zote zimeshalipwa kwa mkandarasi. Jambo la kwanza, TAKUKURU tusaidieni kwamba thamani ya fedha iliyotumika katika ujenzi wa hii barabara ni sawa sawa, kwa sababu kuna mambo mengi haitakiwa yafanyike, haijafanyika.
Kwenye halmashauri ya mji Ifakara, jumla ya miradi saba yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.9 imetembelewa na mwenge huo kwa mwaka huu 2026. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.
Asante sana Omari Hussein kwa taarifa hiyo. Serikali imeahidi kuendelea kushirikiana na machifu wa kabila la Wasukuma katika kuendeleza tamasha la utamaduni wa Msukuma Bulabo ili kuhifadhi mila na desturi na kulinda maadili ya Mtanzania. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda katika viwanja vya Ngomeni Kisesa wilayani Magu wakati akihitimisha tamasha la utamaduni la Wasukuma Bulabo.
Tamasha hili la Bulabo ni zaidi ya burudani, ni darasa la utamaduni linaloweza kuwawezesha vijana kujifunza asili yao, kuthamini utambulisho wao na kuendeleza tunu hii muhimu ya utamaduni. Na utamaduni ni moyo wa nchi yetu. Taifa bila utamaduni ni taifa ambalo limepoteza moyo wake.
Awali, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma akitoa salamu za wizara hiyo amesema wizara inatambua umuhimu wa tamasha la utamaduni la Bulabo kuwa ni sehemu ya kuhifadhi na kuendeleza mila na desturi za Wasukuma.
Serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanautamaduni namba moja, itaendelea kutoa ushirikiano wa karibu kuhakikisha tamasha hili linaendelea kufanyika. Aidha, serikali kupitia ofisi ya mkoa wa Mwanza na wizara yenye dhamana ya utamaduni itaendelea kusimamia tamasha hili na kutoa ushauri wa kitaalamu na kutangaza utajiri wa urithi na utamaduni wa jamii ya Wasukuma Ili kuvutia utalii na utamaduni.
Katibu wa Umoja wa Machifu nchini Chifu Nyamilonga watatu Aaron Mikomangwa na baadhi ya viongozi wamepongeza serikali kwa kuendelea kuwatambua machifu katika kudumisha mila na desturi za Mtanzania.
Tamasha letu limekuwa jukwaa la kurithisha tunu chanya za kitamaduni na za kimapokeo kwa vizazi mbalimbali vilivyopo na vizazi vijavyo pamoja na watu wengine.
Tamasha ina maana kubwa sana kwa sababu inatukumbusha mavuno yetu Bulabo, na pia inakusanya watu wengi Tanzania nzima kuja kushangilia hizi ngoma, na halijawahi kuchuja. Tunaendelea kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kulisimamia mpaka wakati huu bado lina nguvu.
Tunathamini mambo haya ya jadi, tumesafiri kuja kuyashuhudia yakiadhimishwa hapa na tutaendelea kufanya hivyo.
Tamasha hilo lililofanyika kwa siku 7 limeongozwa na kauli mbiu isemayo maridhiano kwa njia ya amani ndiyo jadi yetu, linda maadili ya Mtanzania. Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tutazame taarifa nyingine. Chama cha Wauguzi Tanzania TANA kimelaani vikali kitendo cha muuguzi kushambuliwa na daktari akiwa kazini, kwani matukio ya namna hiyo yanahatarisha usalama wa watumishi wa afya na kuathiri ubora wa huduma kwa wananchi. Blair Moses ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Rais wa Chama cha Wauguzi Tanzania TANA Dr. Ezekiel Mbao amesema chama hicho kinalaani vitendo vyote vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji dhidi ya watumishi wa afya.
Vitendo vyote vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji dhidi ya watumishi wa afya katika maeneo yao ya kazi. Chama kina imani kuwa mamlaka husika zinazoshughulikia masuala ya kitaaluma na kiutumishi zitatekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo ili kuhakikisha matukio ya aina hii hayajirudii tena.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha wauguzi tawi la hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma, Mwagu Tobias, ametoa wito kwa mamlaka kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya wanaojihusisha na matukio ya aina hiyo.
Hawa wametokea jambo hili la shambulio mbele ya mgonjwa, itakuwa na picha ambayo si sahihi huyu muuguzi atakapokuwa anamhudumia mgonjwa yule yule. Kwa ili kuondoa jambo hili, tunaomba mamlaka zinazohusika ziweze kuingia katikati kuliko vile wao walivyolimaliza kwa kushikana mikono na kuweka upendo. Tunawapongeza kwa jambo lile, lakini tunaendelea kusisitiza hatua zaidi ziweze kuchukuliwa ili kuondoa sintofahamu ile kwa wakati mwingine ujao au hata wa sasa.
Aidha, katika hatua nyingine, chama hicho kimezindua kauli mbiu isemayo kulinda heshima na usalama wa mauguzi ni kulinda ubora wa huduma za afya kwa Watanzania.
Tunawapongeza wauguzi wote nchini kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa uzalendo, weledi na kujitolea katika kulinda afya za Watanzania. Vilevile, Chama cha Wauguzi Tanzania kinaendelea kusisitiza kuwa ustawi, usalama na heshima ya muuguzi ni sehemu muhimu ya mfumo imara wa afya. Na chama kitaendelea kutetea maslahi ya wanachama wake huku kikihimiza mshikamano, taaluma na ushirikiano miongoni mwa watumishi wa afya kwa manufaa ya wananchi wa taifa kwa ujumla.
Kutoka jijini Dodoma, Brian Moses, Star TV.
Asante sana Blair Moses kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar, Mohamed Ame Makame, amewataka wafanyakazi wa umma na sekta binafsi kujenga utamaduni wa kupima afya mara kwa mara ama kufika katika vituo vya afya kupata ushauri wa kibingwa ili kujinusuru na magonjwa yanayoweza kuathiri afya zao, hususan maradhi yasiyoambukiza. Taarifa kamili na Abdullah Pando kutoka Zanzibar.
Ni katika mkutano maalum wa wafanyakazi wa wakala wa usajili matukio ya kijamii visiwani Zanzibar uliolenga kutoa elimu ya afya na kupima sambamba na kujadili mafanikio na changamoto za kiutendaji. Hapa mkurugenzi mtendaji anasema licha ya kupima hali ya kiutendaji kwa wafanyakazi wa ofisi yake, ila amesisitiza umuhimu wa kujua mwenendo wa afya kwa wafanyakazi.
Ni fursa kwa ofisi yetu kuweza kujadiliana kwa pamoja namna gani tunaweza tukatekeleza majukumu yetu na mipango ambayo tumejipangia katika mwaka ujao wa fedha wa mwaka 26/27.
Dr. Helen Robert ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani. Anafafanua jinsi ya athari za saratani na umuhimu wa kupima afya, huku mtaalamu wa saikolojia akizungumzia umuhimu wa ushauri nasihi pale mfanyakazi anapokuwa anajisikia hali ya tofauti.
Kwa lengo letu ni kuzuia hao ambao hawajapata waweze kujizuia, pia kuwasaidia waliopata magonjwa waweze kuangalia wafanye vipi au watumieje dawa waweze kupona vizuri au kuishi vizuri, lakini pia kuwatumia watu wazima wakazuia watoto wasije wakapata haya magonjwa kwa kubadilisha mifumo ya maisha.
Ushauri wangu kwa jamii ni kwamba mtu anapotumia dawa, kwa yule ambaye amefika pahala amepata ugonjwa wa akili mpaka ikabidi atumie dawa na ugonjwa wake ni ule ambao uliokuwa hauwezi kusita bila ya kutumia dawa, wafuate taratibu wanazoelekezwa na watoa huduma za maradhi ya akili, na moja kubwa ni utumiaji wa dawa.
Maalim Hamisi Mwinyi ni katibu mkuu wa jumuiya za vyama vya wafanyakazi visiwani Zanzibar. Anasema vikao kama hivyo ni muhimu na vinazaa umoja na upendo, huku akitambua umuhimu wa afya, hasa afya ya akili.
Vikao vinasaidia katika uongozi. Uongozi au taasisi zinaongozwa kwa vikao. Msipofanya vikao, msipofanya mafunzo, maana yake atatokea mtu mmoja ambaye ndiye anaongoza taasisi kwa maarifa yake pekee.
Mbali na kikao hichi kujadili masuala ya afya, ila kimetumia nafasi hiyo kuelezea changamoto zinazowakwaza wafanyakazi wa taasisi hiyo sambamba na kujitathmini kwa kazi walizozifanya kipindi kilichopita. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Na mkuu wa wilaya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija ameeleza kuridhishwa na utekelezaji wa miradi ya maji kutoka Ziwa Victoria, ambapo amesema ikikamilika changamoto ya maji itakuwa ni historia ndani ya wilaya hiyo. Adam Lohomwa ana taarifa zaidi.
Mimi ninavyoongea hapa, sisi kwa wilaya yetu ya Kwimba shida ipo kubwa. Tumekuwa hatupati maji mchana.
Ludigija ametoa ujumbe huo katika ziara yake aliyoambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kwimba ikilenga kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maji, ambapo amekagua ujenzi wa njia ya kusafirishia maji kutoka Mhalo hadi Lunele kilomita 25 unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 6.5.
Ni ukweli usiopingika kwamba inapofika kipindi cha kiangazi huduma ya upatikanaji wa maji hasa hasa sisi kwenye mji wetu wa Ngudu ambao ni makao makuu ya wilaya kunakuwa na changamoto kwa sababu ya ongezeko la watu. Na sasa tayari tumeshaanza kuona namna ambavyo watu wanahitaji maji. Kwa tulikuja kuona ili kuhakikisha tunasukuma utekelezaji wa mradi ule ambao ni ubadilishaji wa bomba, tuseme ni kama ujenzi wa njia ya kusafirisha maji kutoka Mharo kwenda Ngudu, angalau kilomita hizi saa 25. Bomba lake tunaambiwa kwamba lilijengwa mwaka 74. Bomba hili limezeeka na kila mara wamekuwa wenzetu wa KASHIWASA wakiongeza pressure ya maji aidha linapasuka. Kwa hiyo aliamua kufanya usanifu na kutafuta mkandarasi ambaye tayari ameshaanza utekelezaji wa mradi huo.
Aidha, kamati hiyo ya ulinzi na usalama wilaya ya Kwimba imefika katika chanzo cha uzalishaji na usambazaji wa maji kilichopo Ihelele wilaya Misungwi kujionea namna maji yanavyozalishwa, kutibiwa na yanavyosafirishwa.
Lakini sambamba na hilo, tulitaka tufike kama kamati ya usalama kwenye chanzo cha maji kuona namna ambavyo maji yanazalishwa, lakini namna ambavyo wanatibu maji, lakini na usafirishaji kwa ujumla. Na sisi tuwashukuru na kuwapongeza sana KASHIWASA kwa jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya. Tumeona namna ambavyo wana mitambo mizuri na namna ambavyo wana vijana ambao wamekuwa well trained. Kwa kweli wanajua na wanajua namna ya kufanya kazi yao.
Mradi huo kwa sasa umefikia hatua mbalimbali za utekelezaji wake na utakapokamilika umetajwa utasaidia kwa mwarobaini wa changamoto ya maji wilayani humo.
Ujenzi wa njia ya bomba kutoka Mhalo hapa tulipo mpaka Ngudu yenye urefu wa mita 10.3 zililazwa zikaunganishwa na kufukiwa.
Sasa masaa matatu manne ile tenki ambayo inahifadhi maji inakuwa imefanyaje?
Yameenda kuja kuyarudisha inakuwa ina take time.
Design kanachukua yale maji kutoka kwenye mkondo na kuyaleta mpaka usawa.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza Ng'wilabuzu Ludigija amesisitiza mradi huo ukamilike kwa wakati ili wakazi wa maeneo hayo na maeneo ya jirani wapate huduma ya maji, kwa kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeshatoa pesa kwa ajili ya kukamilisha miradi ya maji katika wilaya hiyo. Adam Ruhomwa, Star TV.
Wazazi na jamii wametakiwa kushirikiana katika malezi ya watoto ikiwemo kuimarisha ulinzi na usalama, hatua ambayo itasaidia kupunguza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Beatrice Gerald ana undani zaidi.
Ni kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika na siku ya kimataifa ya familia yanayofanyika katika shule ya msingi Bangata, ambapo makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Arusha Elnipa Laiza anasema kuwa malezi ya mtoto si jukumu la mzazi pekee bali ni jukumu la familia na jamii kwa ujumla.
Malezi si jukumu la mama peke yake wala baba peke yake, hapana, bali ni wajibu wa familia nzima na jamii. Tunapaswa kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bora, lishe na afya nzuri, ulinzi dhidi ya ukatili, mazingira salama ya kujifunzia na kukua, pamoja na malezi yanayojenga maadili ya uzalendo.
Naye afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya Arusha Stelvant Kileo anasema serikali imeendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha jamii inapambana na vitendo vya ukatili dhidi ya mtoto, ikiwemo kuundwa kwa kamati ya ulinzi na usalama wa mtoto ngazi ya kijiji, kata na halmashauri.
Mashine zetu hizo ni ipi? Ni MTAKUWA kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya halmashauri. Zimekuwa ni msaada mkubwa, kwani zimefichua makubwa wanaofanyia watoto wetu na wameweza kuchukuliwa hatua na watoto wameweza kulelewa vizuri.
Ombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba wabakaji, walawiti na wanaofanya ukatili mwingine kwa watoto wasiwekee dhamana mpaka kesi zao zishughulikiwe.
Maadhimisho haya yameandaliwa na shirika la SOS Children Villages, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni mtoto ni malezi, msingi wa familia bora kwa taifa imara. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Chuo cha VETA Mwanza kimesema kitaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kuhakikisha wanapanua wigo kuwapatia vijana ujuzi kwa kutoa mafunzo yatakayowasaidia kukabiliana na soko la ajira.
Kaimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoani Mwanza, Flavian Minde, amebainisha hayo wakati wa hafla ya kupokea gari lililotolewa na taasisi ya Epiroc Tanzania kwa ajili ya mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wa fani ya magari.
Programu hizi zinalenga kuwawezesha vijana kwa kuwapatia ujuzi wa kitaalamu utakaowaongezea fursa za kujikwamua kiuchumi na kujiajiri.
Mkuu wa kitengo cha fedha kutoka taasisi ya Epiroc Tanzania, Jeremia Mbwiga, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo, amesema kuwa ushirikiano wa taasisi hiyo ya VETA unalenga kukuza ujuzi wa kina kwa maendeleo endelevu ya taifa.
Gari hili limetolewa mahususi kwa ajili ya mafunzo. Litaimarisha ujifunzaji wa vitendo kwa kuwapa wanafunzi uzoefu halisi, kuziba pengo kati ya nadharia na utekelezaji na kuboresha ubora wa elimu.
Walimu na wanafunzi wa chuo hicho wamesema gari hilo limekuja wakati sahihi kulingana na kukua kwa teknolojia katika ufundishaji na kujifunza mifumo ya umeme wa gari kwa vitendo.
Kwa sababu mwalimu huwezi ukakaa ubaoni ukawa unamuelezea mfumo wa gari, gari lenyewe mwanafunzi halioni. Lakini hapa tunashukuru kwa sababu ukifundisha mfumo kama tunavyofundisha theory, ukimaliza theory unakuja kwenye gari unaendelea sasa kufanya kwa vitendo.
Kitakwenda kutusaidia katika ufundishaji wetu na tutapata kukua zaidi kiuwezo, kwa sababu mifumo yote ya umeme wa gari iko humu. Na pia
nahitaji vijana waje wakiwa wana ujuzi.
Chuo cha VETA Mwanza pia kinatarajia kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali kwa kushirikiana na wadau kupata miradi ya nje kama vile ujenzi, upakaji rangi, uchomeleaji umeme wa majumbani, utendaji wa mifumo ya maji safi na salama na kutoa huduma za maendeleo ya jamii.
Mtazamaji, katika mkakati wa kuelekea uchumi wa dola trilioni 1 na dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050, soko la hisa la Dar es Salaam limepanga kuongeza idadi ya uwekezaji kufikia bilioni 1 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu na kufikia milioni 10 ifikapo mwaka 2032. Angela Matayo anafafanua taarifa hiyo.
Hayo yamebainishwa katika mkutano mkuu wa 11 wa mwaka wa wanahisa, mkutano ambao umejadili na kupitisha maamuzi mbalimbali muhimu ikiwemo kuidhinisha gawio la kawaida la shilingi 69.00 kwa kila hisa kutokana na faida baada ya kodi zilizopatikana mwaka 2025.
Mkaguzi wa nje anavyokuja, kazi yake ya kwanza, kitendea kazi chake cha kwanza ni taarifa hizo, ripoti hizo. Je, zinaletwa kwa uwazi? Zinaletwa kikamilifu? Na sio hivyo tu, je, management bodi wanazifanyia kazi? Kwa hiyo yeye anapokuja na ile ripoti yake ya mwisho imepita kwenye nyanja zote. Hakuna kitu chochote ambacho yeye unasema huku siende. Yeye kila kitu anakiangalia, kila kitu. Kwa hiyo basi anaposimama hapa na akazungumza juu ya hati safi, mjue kwamba yeye ameangalia kila kitu.
Aidha, wanahisa wameidhinisha gawio maalumu la shilingi 77.21 kwa kila hisa na kufanya jumla ya gawio lililoidhinishwa kufikia shilingi 146.21 kwa kila hisa.
Kwa hiyo swala la data protection lazima tutaliangalia, ila sisi kama soko ambao tunasimamia pia ulinzi wa wanahisa, tutakaa na makampuni ambayo yanatoa registry service from within, yanasimamia wenyewe swala la ulipaji wa gawio, tuone namna gani nzuri wanaweza wakawafikia wananchi wengi zaidi na kutoa taarifa watu wajitokeze ili kwenda kuchukua magawio yao kwa kuzingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Kiganjani, tofauti na kutoa elimu mtandaoni, Kiganjani mfumo wa DSE ambao kuwekeza kwamba baada ya kujaza makaratasi upo, na ukiingia Kiganjani bado unapaswa kuchagua broker. Nafasi ya broker haijafutwa, na hata ukiwa umekwama popote pale, labda oda yako haijakaa sawa, unataka kubadilisha, unamtumia broker wako. Na kikubwa ambacho sisi kama soko la hisa tunatoa rai, na najua hata mamlaka pia, kwa sababu wao ndio watoa leseni, huwa wanatoa rai kwamba kama wewe hujapewa leseni ya ushauri wa uwekezaji usifanye kazi hiyo.
Wanahisa waliohudhuria mkutano huo waliridhia maamuzi yaliyowasilishwa na uongozi wa taasisi hiyo, huku wakieleza matumaini yao ya kuona soko la hisa la Dar es Salaam likiendelea kukua, kuvutia wawekezaji zaidi na kuchangia kiwango kikubwa katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Shughuli za kibinadamu bado zinatajwa kuwa chanzo cha kutokea kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi, hali inayotishia ustawi bora wa jamii na viumbe hai. Aidha, imesisitizwa kuwa ni muhimu kupanda miti, kutunza vyanzo vya maji na kuhakikisha shughuli za kibinadamu haziwi chanzo cha kutokea kwa athari za kimazingira. Adam Lhoma ana taarifa zaidi.
Ujumbe huo umetolewa na mtafiti kutoka shirika lisilo la kiserikali la CCI Musa Raido wakati shirika hilo likitekeleza mradi wa kutunza mazingira katika mtaa wa Karakata manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo amesema athari za kimazingira zinapotokea humgusa kila mtu, hivyo ni muhimu kuhakikisha mazingira yanakuwa safi kwa usalama wa mazingira na viumbe hai.
Kwa upande wa Karakata, changamoto zinazotokana na mazingira ni nyingi. Moja kubwa ambayo inawakumba wakazi wengi ni swala zima la mmomonyoko wa mto Msimbazi ambao unatokana na maji mengi yanayokuja bila mpangilio maalum kutokana na jiografia ya mto, lakini pia mafuriko, lakini pia changamoto kubwa ya utupaji wa taka ngumu pembezoni mwa mto ambazo baadaye hizo taka zinasafirishwa kwenda mabondeni, jangwani na maeneo mengineyo. So hizo ni changamoto ambazo tumeziona, na kwa kushirikiana na wananchi Tumetengeneza kwa pamoja ni kwa namna gani mikakati ya kushughulikia hizo changamoto, ambayo moja ni kuanza kufanya upembuzi yakinifu kuweza kutambua kwa kina ukubwa wa changamoto, lakini pia mbili, kuangalau kuja na eneo mojawapo la mfano. Mto ni mkubwa, angalau kuja na kipande kidogo cha mto ambacho tunaweza tukaanza kufanyia utekelezaji kupunguza hizo changamoto.
Miongoni mwa wakazi wa mtaa wa Karakata jijini Dar es Salaam wanaona mradi huo utakuwa na manufaa kwao kwa kuwa utasaidia kuweka mazingira katika hali ya usalama na kuzuia mmomonyoko wa mto Msimbazi.
Umuhimu wa huu mradi mimi nimeuona kwa sababu nimeshiriki kikamilifu tangia ulipoanza. Kwanza tuna changamoto kubwa ya mmomonyoko wa huo mto Msimbazi, lakini kupitia hili ambalo tunalifanya kupanda hiyo mitete, nyasi, miti imesaidia kwa kiasi kikubwa.
Project kama hii inasaidia hata mabadiliko ya wanajamii kulingana na upokeaji wao. Wanapojua umuhimu wa ukijanishaji, wanapojua umuhimu wa ukingo kwenye mito, wanapojua umuhimu wa usafishaji mazingira hasa kutoka kwenye ule uchafuzi wa mazingira kwenye mito mpaka kwenye usafishaji wa mazingira kwenye mito.
Ambao mimi nimekuwa nikifanya katika bonde la mto Msimbazi, sasa nimepata nguvu, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tukifanya sisi, matokeo yake mradi huu ukageuzwa ufanywe na makampuni, wanaanza kuchota mchanga na kingo zinaendelea kutanuka, lakini mimi nimeingia kule nikipanda miti na kuweza kuzuia mmomonyoko.
Adam Ruhomwa, Star TV, Dar es Salaam.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapo tutakuwa ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
Star Times leo kuna raha, tumejiamulia kukupa raha.
Mteja wa Star Times Dish, lipia Nyota kwa shilingi 11,500 kwa mwezi tukupe kifurushi cha Smart bure mwezi mzima, na ukilipia Smart kwa shilingi 23,000 kwa mwezi tukupe Super mwezi mzima bure, huku wale watakaolipia Super kwa shilingi 38,000 kwa mwezi watapata raha kwa siku 5 zaidi bure kupitia Novela E+. Usikose tamthilia mpya ya Kibabe Come Back to Me ni kila siku saa 4:30 siku, huku watoto wakipata raha ya katuni kali na vipindi kede kede vya watoto ndani ya Cartoon Network. Na bado kwa wewe mteja mpya wa Star Times, tumejiamulia kukupa raha kwa bei kitonga. Kwa sasa decoder ya dish utaipata kwa shilingi 50,000 tu badala ya shilingi 56,000. Upate wapi kwingine?
Tumejiamulia kukupa raha.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu, huu ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani. Mama mjane na mwenye ulemavu Catherine Mwambanje, mkazi wa mtaa wa Tonya, kata Ilomba jijini Mbeya, amelazimika kuishi kwa ndugu katika mazingira yenye msongamano wa watu baada ya nyumba yake kubomoka. Laudens Simkonda ametembelea familia hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Haya ndiyo mabaki ya nyumba aliyokuwa akiishi mama huyu mjane mwenye ulemavu katika mtaa huu wa Ntonya, kata Ilomba, eneo la Itua hapa jijini Mbeya. Baada ya nyumba hii kuharibika na kushindwa kuhimili makazi ya binadamu, maisha yake yalibadilika ghafla na kumlazimu kutafuta hifadhi kwa ndugu zake. Lakini hata katika makazi haya ya muda, changamoto zimeendelea kujitokeza kutokana na ufinyu wa nyumba hiyo ukilinganisha na idadi ya familia wanaoishi hapa.
Kwa sasa hivi hali yangu sio nzuri, hata kutembea siwezi, hata kulima siwezi, yani sina jinsi, yani niko hapa hapa tu. Nashinda hivi hivi kulala, wananigeuza chooni, wananipeleka, wananikalisha, wananibeba beba, yani sina jinsi. Mpaka saa hizi tunalala humu wote na mkamwana wangu, ndio niko humu. Na hii yenyewe nyumba hii imekreti Upande hata huku huku upande huku, yaani kwa nalala na hofu kwamba labda na yenyewe itadondoka.
Kwa muda mrefu familia hii imekuwa ikiishi kwa matumaini ya kupata msaada wa makazi salama yatakayorejesha heshima na utulivu wa maisha yao. Ni hali iliyoigusa taasisi ya Tulia Trust ambayo imefika eneo hili na kuanza hatua za awali za kuhakikisha mama huyo anajengewa nyumba mpya.
Kwa hiyo leo hii tumekuja kwenye familia hii kwa ajili ya kuanza rasmi ujenzi wa nyumba ili na wao wakae kwenye makazi mazuri, na tayari kama ambavyo mnaona tumekwisha kuleta baadhi ya vifaa ikiwemo material kama tofali, simenti zimekuja hapa, nondo na vifaa vingine mbalimbali ambavyo vitahusika kwenye ujenzi wa nyumba hii. Na tunatamani nyumba hii tunatarajia ikabidhiwe baada ya siku 30.
Kwa mujibu wa taasisi hiyo, msaada huo ni sehemu ya jitihada za kuwafikia wananchi wenye mahitaji maalum na walio katika mazingira magumu ili kurejesha matumaini yao.
Sisi kama wanamtaa au kama mwenyekiti, sisi tunasema tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu Tulia Ackson ambao ni mbunge wetu wa jimbo la Uyole. Sisi tunasema tunampongeza kwa kazi anazozifanya katika kata yetu ya Ilomba.
Tunasema Mungu, wewe ndio unayejua yote kuhusu huyu mwenzetu. Mungu, huyo mtoto huyo Tulia huyu, Mungu abariki.
Mimi nawashukuru na washukuru tena, amini kabisa. Aheri mmeniokoa mama yangu hapa kwa leo.
Matumaini ya mama huyu sasa yanaanza kurejea mara baada ya taasisi hii ya Tulia Trust kufika hapa na kujiridhisha kuona nyumba hii ambayo alikuwa anaishi mama huyu kuvunjwa na sasa kuanza hatua za awali ili kuweza kujenga upya. Laurent Simkonda, Star TV, Mbeya.
Asante sana Lawrence Simkonda kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tena mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutadunda dunda na kutereza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali usibadili kituo.
PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi. Kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliyowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu.
Kombe la Dunia 2026.
Mechi 104, nchi 48 ndani ya siku 39.
Ni kuanzia tarehe 11 Juni mpaka tarehe 19 Julai.
Tena kwa lugha adhimu ya Kiswahili.
Ndani ya kifurushi cha bomba kwa 27,500 tu.
Cha kufanya, piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kulipia kifurushi chako mapema, usihadithiwe.
Safari hii kila kitu kitasubiri.
Uhondo huu ni ndani ya DSTV.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kwa shabiki wetu nambari moja. Karibu, hizi ni habari za michezo na burudani. Siku 4 zimepita tangu michuano ya kombe la dunia ilipoanza huko Marekani, Mexico na Canada, ambako wadau wa soka katika kila sekta ndani na nje ya uwanja wanatakiwa kuitumia michuano hiyo kama darasa la kuboresha kile kinachopungua kwao. Tupate taarifa zaidi.
Timu za Pamba Stars Veteran na Rock City Veteran zote za Mwanza zikiwa kwenye uwanja wa Maristi zikicheza mchezo wa kudumisha mahusiano, lakini kwa timu ya Pamba Stars Veteran ni mchezo maalum kwa ajili ya maandalizi ya ziara yao ya kimichezo Huko jijini Dar es Salaam. Kando na mchezo huo, fani za uamuzi wa soka, makocha na wachezaji wanatakiwa kuiga kile kinachofanyika katika fainali za kombe la dunia huko Marekani, Mexico na Canada, kwa vile mambo mengi yamebadilika.
Tunatakiwa hata sisi Tanzania tujifunze kwa wenzetu. Kwa kweli timu za Afrika zimeonyesha wapo utayari wa katika mashindano haya, yaani wako physical fit. Mfano Morocco alivyotoa draw na Brazil, kwa kweli unaona ni mwanzo mzuri kwa timu za Afrika.
Kinachotofautisha safari hii, vijana ni wengi na wanakimbia, wana ufundi ni mwingi, na walimu wamejaribu kurekebisha timu zao kutokana na mapungufu ya miaka ya nyuma.
Ushindani ni mkubwa. Kwa muonekano wangu nimeona kwa sasa hivi kombe la dunia kwa anavyoenda ni ngumu, lakini ushindano ni mkubwa sana, na South Africa kupoteza ni kutokana na mchezo waliokuwa wanaocheza.
Swala la Marekani kuzuia baadhi ya mashabiki kuingia nchini humo kushuhudia fainali za kombe la dunia, wakili msomi Msafiri Henga anatoa ufafanuzi.
Mimi niko tofauti kidogo kimtizamo. Unajua kila nchi na sera zake za kiusalama. Sasa hili kuliongelea kwa maana ya kwamba inakosa msisimuko, watakuwa wanakosea. Kiusalama, kila nchi inajilinda kiusalama.
Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango wa timu ya Pamba Stars Veteran Jack Boss Masamaki anasema maandalizi ya ziara yao ya kimichezo huko jijini Dar es Salaam ipo katika hatua ya mwisho kukamilika.
Mpaka sasa hivi tumeshapata basi ambalo Mheshimiwa Parish ametoa, Parish Kotecha ametusaidia basi. Alafu kuhusu malazi Dar es Salaam, Rais wa heshima Mheshimiwa Agira ametuandalia hoteli ya kifahari ya nyota 5 kwa ajili ya wazee kwenda kupumzika. Nafikiri kila kitu kiko tayari.
Leo tuko huko Marist Nyakato, lakini kesho kesho kutwa unaweza kusikia tuko Leki, tuko Bwiru, tuko wapi. Hii yote ni kwa ajili ya kufanya maandalizi tukiwa fiziki kwa ajili ya kwenda kupambana kule Dar es Salaam ili tupate matokeo, lakini pia kubwa ni mahusiano.
Pamba Stars Veteran yenye sura halisi ya timu ya veteran kutokana na kuundwa na wachezaji waliong'ara miaka dahari iliyopita. Ziara yao huko jijini Dar es Salaam ipo chini ya udhamini wa Rais wa heshima Everest Hagira na Paresh Kotecha wenye maskani yao jijini Dar es Salaam. Abdullah Tilata, Star TV, Mwanza.
Asante sana Abdallah Tilata kwa taarifa hiyo. Wazazi na walezi wameombwa kuwapeleka watoto wao kwenye vituo vinavyofundisha mchezo wa karate kwa lengo la kuwasaidia kuwajenga kinidhamu, kujilinda na kujiamini katika maisha yao. Taarifa zaidi na Angelo Maleka.
Ni katika kituo cha Brotherhood Gym jijini Arusha, watoto 25 kutoka klabu ya Dreamers Academy wametunukiwa vyeti na medali baada ya kushiriki mafunzo ya karate na kufaulu katika madaraja tofauti ya mkanda wa njano, mkanda wa chungwa na mkanda wa kijani. Ndoto ya mkurugenzi wa Dreamers Academy Alex Felix ni kuona watoto wanaandaliwa tangu wakiwa wadogo, na sio kwenye karate pekee, bali michezo yote inayoweza kuwajenga na hata kulipa heshima taifa.
Sasa changamoto kwetu huku sisi wazazi wengi wanawaficha watoto. Sawa, wanataka watoto wasome. Baada ya kusoma akirudi nyumbani anakaa kwenye simu, anakaa kwenye TV, anakaa kufanya vitu ambavyo havina maana. Lakini ukimleta kwenye karate atajifunza. Na hiyo karate itakuja kumsaidia kwenye njia ya muongozo wa maisha. Shule za msingi ndiko kuna msingi, ndio maana ikaitwa shule ya msingi, na ndiko unakotakiwa sasa msingi uanzie kutengenezwa huko. Huwezi ukatengeneza msingi mtu akishakuwa na miaka 50, hapana, huo sio msingi. Tunaomba watafute walimu wa mchezo wa karate, muwape vipindi kwenye hizo shule za msingi, wawafundishe watoto.
Wazo hilo linaungwa mkono na afisa michezo jiji la Arusha Simon Ngoka, ambaye hata hivyo anasisitiza mchezo huo kutoathiri masomo ya watoto shuleni.
Kwa watoto wengine wasipotelee huko, sababu tunahitaji watoto wasome kutoka kindergarten mpaka chuo kikuu. Kwa vyote tubebe kwa pamoja.
Kwa watoto wahitimu wa mafunzo ya awali ya karate wanauona mwanga katika maisha yao ya mbele.
Mchezo wa karate kwa maisha yangu ya baadaye yatanisaidia sana kujilinda mimi, familia yangu na watu wengine wote wanaonizunguka.
Hii michezo inasaidia sana kwenye kuongeza umakini, focus katika masomo pia na maisha ya kawaida.
Dreamers Academy huwapokea na kuwafundisha karate watoto kuanzia umri wa miaka 4 na kuendelea. Angelo Moleka, Star TV.
Mtazamaji, sasa tuungane naye Abdullah Tilata kwa habari za michezo za kimataifa.
Siku chache baada ya serikali ya Marekani